Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Maeneo ya tawi bora kabisa kwa ukanda wa kusini, tunazungumzia kanda ya kusini. Ni upande huu wa Temeke. Si lingine ni tawi la Wakali wa Mzinga, tuko na msemaji wao hapa, bali ni Chamunda. Eh bwana, mambo vipi?
Eh bwana, niko poa, niambie ndugu yangu.
Tawi lenu tawi bora kabisa,
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulipambania kwenda kwenye ubora ambao tunauhitaji sisi wenyewe. Yes.
kutoka hapa ina maana halijafika.
Unajua msimu wa Yanga wanasema kila unapoanza mwezi wa saba mnaanza maisha mapya. Tuliko maliza, nashukuru Mwenyezi Mungu tuliperform vizuri, tunapambana katika msimu ambao unaokuja ili tukae kwenye ubora wetu ambao tuliokuwa nao.
Uelekeo upo mpaka sasa.
Ndio maana nakwambia tuna uhakika moja kwa moja Mwenyezi Mungu asimamie kile tunachokihitaji sisi kama viongozi. Tunakwenda kufanya kitu bora zaidi ili viongozi wajue kwamba nako kuna viongozi wa matawi wanasaidia katika mfumo wa wanachama. Nina imani mpaka kufika mwezi wa saba mwishoni, mwezi wa nane mbele kidogo, kila kitu kitakaa sawa na watajua kwamba Wakali wa Mzinga ni tawi la aina gani.
Wakali wa Mzinga,
Wakali wa Mzinga Kongowe, starehe gharama. Yaani starehe gharama ndio slogan yetu. Hata wanachama wetu tushawaambia kwamba unataka kujiunga na tawi hili njoo utumie fedha, kwa sababu mpira unahitaji fedha. Maanake ukiwa mwanachama wa Yanga lazima utumie fedha ili uisupport klabu yako.
Kadi bila malipo.
Ni mzigo tu, kadi bila malipo ni mzigo. Huwezi kuwa na kadi umechukua toka 2022 alafu umelipia mwaka mmoja, unatamba kwenye vijiji vya kahawa unasema wewe mwanachama. Wewe una kipeperushi tu. Ili uitwe mwanachama lazima kadi yako ilipie kila msimu, ndio unaitwa mwanachama wa Yanga Afrika. Sio kutembea na kichinjio tu. Kama hujakilipia kitupe, hakina mpango wote mfukoni kwako.
Ni muda mwafaka sasa hivi kwa wana Yanga wote tunaona mko mbioni, kila mmoja kwenye hamasa za tawi lake kuhakikisha kwamba tawi lake linarudi likiwa bora na imara zaidi, lakini inaonekana kuna watu bado hawapo kwenye msukumo huo.
Mimi nadhani kila mmoja play part yake. Yaani kila kiongozi wa tawi apambane vile yeye anavyoweza. Lakini sisi kama Wakali wa Mzinga tumeweka mfumo ambao sisi kama viongozi tuna imani unakwenda kutuvusha katika msimu wa 26 27. Na huwezi kusema una tawi bora bila kutafuta wanachama. Kwanza tafuta wanachama wawe active, baada hapo nasema tawi bora. Tawi bora sio kwenye maneno. Yote tunakwambia yale tulipo tukasema tawi bora, yale yalikuwa ya mwaka jana yameshakwisha. Tunaanza hapa. Baada ya mwezi huu wa saba njoo niulize kwamba tawi bora limefanya kitu fulani. Kwa sababu kama wanachama ushaambiwa ukifika tarehe 1 mwezi wa saba wote mnakuwa sio active, maana ukubwa hapo umekwisha. Ili muonekane nyinyi wakubwa, njoni kwenye mfumo, njoni muwe active tena pale, ndio pale mnakuja kwenye ubora. Na imani kwa jinsi viongozi wa Wakali wa Mzinga walivyojipanga, wanachama wake, nina imani tunakwenda kufanya kitu kikubwa kinachokuja mbele yetu ili kuisupport klabu yetu kwenye malengo ambao wao wamejiwekea na klabu yetu iwe bora zaidi.
Kadri msimu unavyoenda, kuanzia mlipoanza msimu wa kadi za wanachama rasmi, ni mfumo muundo mpya wa katiba mpya ya Dar es Salaam Africans na kuruhusu kupata wanachama kwa njia ya kidigito. Inaonekana kadri miaka inavyoenda, kama idadi inapungua hivi, matawi yanapungua hivi, idadi ya wanachama mnamaanisha inapungua.
Hii shida kubwa ipo kwa wanachama wenyewe. Wanachama wengi wa Yanga Afrika ambao wanachukua zile kadi, shida uelewa. Kuna mtu ambaye anakwenda kuchukua ile kadi ndani ya mwaka mmoja, baada hapo hailipii tena. Na hapo ndipo panapoonekana wanachama Yanga wanakuwa wachache. Mimi nina imani kama wanachama wote ambao tulivuna ndani ya nchi hii wangalikuwa walipa ada yao kwa wakati, mimi nina imani mpaka sasa hivi timu yetu ingelikuwa ina ubora sana kwenye fedha. Lakini utakuta mtu ameenda kuchukua kadi, ameenda kuchukua mara ya kwanza, baada ya hapo alipii kadi, kwa kwambia anatembea nayo mfukoni tu, mwisho wa siku na akifika kwenye kijiwe cha kahawa anatamba nayo mimi mwanachama, sababu ile kadi ionyesha kwamba yeye amelipia au kulipia. Lakini ukienda kwenye mfumo ndio inakuonyesha kwamba hii kadi haiko active. Kwa hiyo wanachama mimi na imani wapo, na kama wanalipia ada wote unakuta ni matawi ambayo mengi hapo, lakini mwisho wa siku matawi yote ambayo yalifunguliwa na 2022 mwisho wa siku matawi yamekufa, yaliyobaki ni machache. Matawi mengi yanayo surprise sasa hivi unakuta mapya, mtu kajipapatua akapata wanachama wake 100, akifika hapo tena ndo basi, msimu wa pili ukija unakuta tena wanachama, sababu wanachama kwa mfano kama sasa hivi unampigia kelele bana, huu mwezi wa saba sawa, tulipia ada zetu ili kupunguza yale machungu kulipia muda mfupi, kwa sababu ukilipia mwezi wa saba mwaka huu na maana mpaka mwakani mwezi wa saba, lakini utamkuta mwanachama unamwelekeza alipia ada mapema, anakwenda mpaka mwezi wa 10 sawa, au mwezi wa 11. Ukimwambia mwezi wa saba alipia, anakuona kama ile hela amepeleka bure. Mimi naamini kila mwanachama atimize wajibu wake. Viongozi wako tayari kuifanya klabu ya Yanga iwe kubwa, na sisi ambao tunapenda mpira, klabu yetu ya Yanga tufanye ule ukubwa, kwa sababu tukisema kila siku tunabaki tuwatemejea matajiri. Matajiri wapo, lakini mwisho wa siku matajiri wangapi wamepita? Matajiri kibao wamepita, lakini viongozi walibuni mfumo mzuri wakuja kutetea klabu yetu sisi kama wanachama, japo kidogo 28,000 ndogo, lakini ikiwa kwa wingi tunasaidia klabu yetu. Kwa watu wengi shida wao sio uelewa, lakini imani wanachama wapo na wengi wamechukua kadi, isipokuwa tu kadi ziko mifukoni, hataki kulipa ada. Mfano mfupi, sisi Wakali wa Mzinga tumaliza msimu wanachama zaidi ya 41 hawajalipia ada. Tumepambana nawe, tumelia nawe, tunampigia simu bana, lipia ada yako, lipia ada yako. Anakuona kama leo mtu umempigia vile unakuwa unaipelekea familia yako kwenda kula leo. Kumbe mwisho wa siku visupport klabu yetu. Alafu unamshangaa mtu aina hii. Alikuja mwenyewe.
Akatoa shilingi 29,000 akachukua ada ya kadi ya Yanga. Lakini mbona hataki kulipia tena? Kwa nini? Anakuambia, oh, sisi tunalipia ada lakini cha msingi hatuoni. Wewe timiza majukumu yako kwanza, usitake viongozi wewe mpaka wakuone. Wewe timiza majukumu yako, lipia ada, huo ndio msingi wa kuisaidia klabu yako ili ifikishe malengo kile tunachokihitaji.
Tumeona Dar es Salaam Africans baada ya dirisha la usajili kufunguliwa na ligi kutamatika, hatimaye kulikuwa kuna kocha caretaker, lakini hatimaye tumeona Dar es Salaam Africans wametambulisha kocha. Unaweza kumtajia jina la kocha alomtambulisha?
Jina la kocha mpya bwana wa Yanga kwa haraka haraka. Ukifanya masiara utakosea tu kuliita. Mimi kwa sipendi kule jina bali nilizoee kwanza. Sababu nitaita jina ambalo haliko sawa watu wakanicheka. Mimi nilifanyie somo zuri likae kwenye mdomo wangu, mimi nitakuja kulitaja. Mimi na imani viongozi wametuletea mwalimu mpya ambaye wao wamemuona moja kwa moja anakuja kutoa hapo tulipoisha msimu huu kutumia kwenye msimu ujao. Kwanza napongeze viongozi wetu, wamefanya kitu ambacho kila mwana Yanga anakihitaji. Unajua unapomchukua mwalimu mapema kabla ya dirisha la usajili, maana mwalimu utashirikiana naye kwenye usajili. Cha msingi sisi kama wana Yanga tutulie. Tumuunge mwalimu mkono kila ambacho yeye anataka kujiongeza kwenye timu yetu. Tusiwe ni watu ambao kukosoa sana na tukubali. Mwisho wa siku ligi yetu, unajua ligi yetu ina shida moja. Sare mbili, sare tatu, mwalimu hafai. Na hii ndio inafanya walimu wetu, walimu wengi Tanzania wanaondoka. Kwa hiyo tukubali tumechukua mwalimu ambaye viongozi wetu wamemwangalia mwalimu mzuri, mwenye sifa nzuri, na nimependa mwalimu kauli yake ya kwanza imeonyesha moja kwa moja kwa mwalimu ambaye ni mwalimu wa ushindani. Yaani mimi napenda walimu kama wale wenye maneno magumu kwenye mechi. Usipate mwalimu kila mechi rahisi anakuambia mechi hii ngumu. Pata mwalimu mshindani. Ndio hiyo mwalimu mshindani, angalia kauli yake ya kwanza alivyoulizwa tu, umechukuliwa na Yanga Afrika. Nini unakienda ukifanya Yanga? Anakuambia malengo yangu na Yanga kuchukua klabu bingwa barani Afrika. Umeona mwalimu hapo mgumu yule? Maana yake huyo akifanya kitu ambacho yeye anakifida, yeye anakihitaji. Kwa hiyo tukipata walimu wa aina ile nchi hii, tunakwenda kukuza mpira wetu uwe mkubwa na kupata walimu wakubwa kama wale. Sababu mwalimu ni mkubwa. Asikwambie mtu mwalimu ambaye amekaa Mamelodi miaka zaidi ya 7. Ni mwalimu sio wa kugushi, ni mwalimu ambaye ana uwezo na viongozi kwenye ile tuwapongeze. Wamepambana mtuletea mwalimu ambaye anakuja kusaidia. Kikubwa uvumilivu. Viongozi wenyewe, sisi mashabiki na wanachama, uvumilivu. Kama atakuja mwaka wetu, mwaka huu wa kwanza atashindwa timu kucheza kwenye ubora ambao yeye anaona anafaa, basi tumvumilie, atengeze timu ambayo kwa yeye ataenda kuwa bora. Kwa sababu sio kila mwalimu anakuja kwenye timu mwaka mmoja anakwenda kufanikiwa. Kuna mwalimu ambaye anaingia dirisha dogo akafanikiwa, dirisha kubwa akaharibu. Kwa hiyo imani yangu tulipata mwalimu sahihi ambaye anajua mpira wa Afrika, atakuja kusaidia Yanga Afrika.